Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Si kila anayesema atahesabiwa kuwa akasema, na si kila atakayedai kuwa anamwogopa Mungu basi anamwogopa kweli. Hamna. Kuna vitu vinatakiwa vishindikiza hayo maneno, ndugu zangu Waislamu. Na kama maneno peke yake yangefaa kuonyesha kweli hivi ndivyo alivyo mtu, basi yangeanza kumwokoa Ibilisi la'natullahi alayhi, kama alivyoripoti Allah, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ni mfano wa shetani Ibilisi alipomwambia mwanadamu kufuru, achana na Mungu. Wako wanadamu waliosikia wito wake wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walipokufuru tu kumtii Ibilisi, pale pale alijiondoa karibu yao, akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Kwa kisha apata tukitaka Ibilisi amekushurutisha, kakupendezeshea kumkufuru Allah, ukafanya, ukianguka tu katika kufuru anakuacha, anasema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi Ibilisi ninamwogopa Allah mlezi wa vile mlezi wa walimwengu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kauli ya Ibilisi. Anadai pia kama yeye pia muogopa Allah, lakini niambie leo uoga ambao Ibilisi anamhofu Allah una msaada gani na yeye mbele ya Mwenyezi Mungu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ibadallah, usikum kama usi nafsi bitaqwallahi jalla wa ala. Uhadhdhirukum wa iyaya an isyanihi Allah. Ibadallah, ittaqullaha fi sirri wal alan. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakiri kuwa ni mmoja asiyekuwa na mshirika, na tunakiri kwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake apeleke rehma na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia kwa wanafunzi wake na familia yake na Waislamu wema watakaomfuata kwa wema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukimuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie, atuwezeshe sisi nao kuwa miongoni mwa wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdallah, ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu, kuheshimu sheria na kuepuka makatazo. Huko ndiko kufaulu duniani na pia kufaulu akhera mbele ya Allah. Tumuombe Allah atuwezeshe na atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu waliokuwa wazuri. Ibadallah, aqlaka wa sam'ak wa qalbak a'raniha lahadhati qad natulu rajian an yattasi'a sadruk ihtisaban lima aqul. Takhayyal 'abd al-mu'min الوليد عمره شهر واحد قضى الله سبحانه وتعالى أن لا يعيش سوى هذا الشهر فيقبضه ديان يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, nikuombeni watukufu, niazimeni akili zenu ziwe karibu yangu, niazimeni masikio yenu yakae pamoja nami kwa muda huyu, na roho yako ndugu yangu Muislamu, nikuombe usishughulishe na chochote zaidi ya kuwa karibu yangu sana.
Na yawezekana watukufu Waislamu, ninachotaka kukwambia kikuchukulia muda, kikaupeleka muda wako usiokuwa mdogo, lakini tafadhali usinilaumu kwa hilo. Malengo yangu tu, nataraji nitakachokiongea kwako leo kiweze kupanua kifua chako, kifunue kifua chako, kikuondolee uzio kwenye macho na busara, ili uelewe ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya katika ulimwengu wa Allah kama kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ipige picha. Mtoto kazaliwa, amefikisha mwezi mmoja, kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikamwandikia ya kuwa umri wako wewe wa kuishi katika dunia hii nimekukadiria mwezi mmoja tu, hauwezi kuzidisha mwezi mmoja. Baada ya kuzaliwa, watukufu wa Islamu, amekufa huyo, wakubira ma'al maqburin, na amepelekwa kaburini na amelazwa pamoja na wenye kulazwa, lakini umri wake ni mwezi mmoja tu, haijui dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bainama hum fi quburihim idh nufikha fi ssuri wa bu'ithat alquburu wa kharaja almaqburu wa kana fi man kharaja dhalika as-sabiyyu dhu shahri alwahid. Ndugu zangu Waislamu, kalazwa huyu kaburini pamoja na waliokufa. Muda umekwenda, miaka imekwenda, imefikia ile ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limetoka sauti la baragumu, tarumbeti la Israfil limepiga, dalili ya kuwa mwisho wa maisha ya viumbe duniani umefika. Wenye kufa na wafe, waliokuwa hai na waondoke dunia. Ndugu zangu Waislamu, na hapo litapigwa baragumu la pili la kuwarudishia viumbe uhai, wende wakaripoti na kuhesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wameamka watu, kaburi zimepasuka, zimeruhusu viumbe waliolala ndani ya makaburi waamke. Miongoni mwa wale wanaoamka siku hiyo, yumo ndani yao au kati yao yule mtoto maskini ambaye aliishi duniani muda wa mwezi mmoja tu, hakuzidisha siku. Ndugu zangu Waislamu, yandhuru hadha alwalad fa idha an-nasu hufata urata rijalan wa nisaa kalfarashi almabthuthi. Anaamka mtoto, sura anayoiona katika dunia ya siku hiyo, anawaona watu maskini kama walivyozaliwa wanaume na wanawake, na wote wametawanyika, wamesambaa kwa wasiwasi. Mmoja anakimbia kusoto, mwingine anakwenda kulia, mmoja anakwenda mashariki, mwingine anakwenda magharibi. Watu hawana mwelekeo, wamehangaika, vizunguzungu vimewakamata, wanalewa watu. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Anasema Allah hapo, ndugu zangu Waislamu, utamuona kila mzazi aliyekuwa na mwana kwenye titi akimnyonyesha anamchukua na kumtupa. Watukufu wa Islamu, kuna ukaribu mkubwa baina ya mama na mwanaye anayenyonya, na kila siku kukitokea tukio la kutokea baya au la kutisha, mama akiwa anamnyonyesha mwanaye, anachokifanya ni kumkumbatia mwanaye, anambana mwanaye, anamdhibiti mwanaye asimdondoke maskini, asiendi mbali naye. Lakini Allah anasema siku hiyo suala la kukumbatia hamna, bali atamtoa kwenye ziwa na kumtupilia, na vyote vilivyokuwa na ujauzito au mimba zitaporomoka, na watu siku hiyo utawaona wamelewa maskini, vizunguzungu vimewapata, si kama wamekunywa, hapana, nakataa Allah. Wama hum bisukara, watakuwa hawajalewa kwa ulevi au kilevi cha aina yoyote, walakinna adhab Allahi shadidun, lakini kinachowalewesha watu na kuwazungusha ni adhabu kali Ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiandaa kwa siku hiyo. Hii picha ndugu zangu Waislamu yatokea. Kumbuka mlengwa wetu ni mtoto mdogo maskini aliyezaliwa akaishi duniani wiki moja au mwezi mmoja usiozidi. Ameamka kaburini pamoja na walioamka, na anashuhudia matukio kama haya, anayaona kwa macho maskini. Ibadallah, watu wamesambaa, utadhani ni nzige au kipepeo kwa lugha tunayozoea, vinavyohangaika vinarushwa na upepo, kimoja huku kwingine kule. Watu wametawanyika katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sama'u infatarat wamadat wanshaqqat wal ardu zulzilat wa muddat wa alqat ma fiha albiharu sujirat wal umamu ila kitabiha du'iyat wal aqdamu ikhtalafat au ikhtalafat. Ndugu zangu Waislamu, katika hali hiyo zinashuhudiwa mbingu za Allah zinavyopasuka kule juu, vipande vinateremka, mfano matone ya mvua yanavyoshuka. Macho ya binadamu yanaangalia, yataweza kudhibiti hali hii? Ndugu zangu Waislamu, ardhi inatetemeka, mtetemeko usiokuwa wa kawaida. Kutembea binadamu hakuwezekani, na tunatembea leo kwa sababu ardhi imetulia, imedhibitiwa na milima. Lakini siku hiyo milima imevunjika, hakuna mlima tena, ardhi inacheza, inayumba, binadamu hawana hali maskini. Miguu ya binadamu imepishana, haisimami kwa usawa, kwa umakini. Miguu imepishana hivi, hawezi kutembea mtu miguu imekaa hivi. Mtu anatembea mpaka anashindwa kutembea, miguu anaipishanisha, anajitega mwenyewe, binadamu anaanguka. Ndugu zangu Waislamu, haya yanafanyika, mtoto mdogo aliyeishi duniani mwezi mmoja anayashuhudia kwa macho, anayatazama, anayaona. Ndugu zangu Waislamu, bahari hiyo mlioizoea kuiona imewashwa moto, moto ndio unawaka. Tumezoea kuiona bahari, maji yake matamu, maji yake ya baridi, tunakunywa, tunaoga pale ambapo joto limetuzidia. Sifa ya bahari ni maji mepesi, laini, matamu, maji yenye kheri na baraka. Lakini siku hiyo hapana, ndugu zangu, mfano wake ni kama petroli iliyosalitishwa na moto ikaripuka moto. Ende wapi binadamu siku hiyo? Apate wapi kivuli binadamu? Apate wapi ubaridi wa maji ya kupoza joto lake na ukali wa jua ulivyokuwa mkubwa siku hiyo? Hamna, ndugu zangu Waislamu. Hili latokea, mtoto mdogo anayaona kwa macho, aliyeishi duniani mwezi mmoja tu. Lakini huyu ndugu zangu Waislamu, mtoto hajawahi kuona neema za maji, hajui kama bahari asili yake ni maji ya starehe, hakuwahi kuona, hakuzoea kufahamu na kujua kama asili ya bahari ni ya kuwastarehesha watu. Hakuzoea kuiona milima. Mwezi mmoja hajui mlima mtoto, mwezi mmoja hajui starehe ya ardhi inatulia au inayumba. Lakini ndugu zangu Waislamu, siku hiyo anayaona yote kwa macho. Watu wanahangaika, wapishana kuume na kusoto. Ndugu zangu, rangi za watu zimebadilika. Mtu alikuwa na rangi ni mweupe, kwa mazito anayoyaona rangi inabadilika, mtu anakuwa mweusi, sura inatisha. Lihauli ma yara, kutokana na mazito, misukosuko anayoiona kwa macho. Adhuma al-amru washtadda al-haulu, hali imekuwa nzito na oga umewajaa watu kwenye roho na vifua. Wa kullu dhati hamli hamlaha wa awqa'at, mimba zimeporomoka za wamama waliokuwa na mimba au wanyama wajawazito zimeporomoka, maskini zimeshindwa kuvumilia kukaa matumboni. Huna takhayal Abdallah dhalika alwalidu sahibu ash-shahri alwahid muhitatun maktarafa dhanban wa martakaba jurma. Njoo muangalie huyu mtoto sasa aliyeishi duniani mwezi mmoja tu baada ya kuzaliwa, hajui dhambi maskini, Hajui kumkosea Allah, hajui kufanya kibaya maskini, wala hakuwahi. Utamu wa dunia hakuonja, wala machungu ya dunia hayajui maskini, lakini anayaona yanayopitika siku hiyo. Haijui ardhi, hajui mimea yake, hajui miti yake, hajui mazuri yake wala mabaya yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa uzito anauona siku hiyo, ya subhanallah, yashibu shiban, anavaa mvi kwenye kichwa maskini. Mtoto akizaliwa nywele zake ni nyeusi kabisa, na anafufuka nywele zake ni nyeusi kabisa. Haya yanapitika na yaona nywele zake ni nyeusi kabisa. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa misukosuko anayoiona na hali inavyokuwa ya dunia siku hiyo, pale pale uoga unamuingia, hofu inamjaa kwa kiasi ambacho mpaka kwa uoga mwingi nywele mkichwa zinabadilika, zinakuwa nyeupe kama za mzee maskini. Piga picha hii hali ndugu yangu Muislamu, umkumbuke huyu hakuyaona mambo ya dunia isipokuwa kwa muda mchache, hana busara wala akili, na pengine kwa muda wa mwezi wake mmoja amezaliwa, hata macho hayajaanza kupambanua hii ni rangi nyekundu au ni nyeusi. Hajajua sura ya mzazi wake wa kiume au wa kike, hajajua sura ya ndugu yake aliyemtangulia kuzaliwa, hajui lolote. Lakini kwa mara ya kwanza anaiona dunia na misukosuko yake, nywele zinabadilika kuwa nyeupe. Niambie wewe ndugu yangu Muislamu, ambaye ulizoea bahari kama maji yake ni matamu, leo imekuwa imewaka moto, utakuwa na hali gani? Niambie wewe uliozoea kuiona milima inaishika ardhi na kuidhibiti, leo milima imeondoka, imepeperushwa mfano wa sufi au pamba zinaruka, unaona kwa macho, unakumbuka hali ya zamani milima ilivyokuwa na leo ilivyo, utakuwa na hali gani siku hiyo? Kama huyu ambaye haijui milima, hazijui mbingu zilivyokuwa, hajui mimea au miti, hakuijua ardhi, anatetemeka, anahangaika kiasi ambacho uoga wake unapelekea nywele kubadilisha rangi yake. Wewe ulioizoea dunia, ulioishi duniani, ukaijua dunia, utakuwa na hali gani siku hiyo? Abdallah, fi khasmi hadhihi alahwal man najatu wa man makhraju. Hapa suala linakuja, tunaulizana ndugu zangu Waislamu, katika hali kama hii itakapokuwa imetokea siku hiyo, na ni lazima itokee, na inatusubiri mimi na lazima itakuja hiyo. Suala linalokuja, man najatu wa man makhraju, matokeo, uokovu, msaada wetu mimi na wewe siku hiyo utatoka wapi? Ikiwa kama hali itakuwa ni hiyo na nyoyo zimejawa na hofu kiasi hicho, hali inatisha, wanakimbiana watu, niambie msaada wa mtu siku hiyo anaupata wapi? Kwa sababu kila mmoja atahitaji msaada na kila mmoja atakuwa akilia nafsi, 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 jamani, uokovu wangu, nafsi yangu inusurike. Hakuna kuangalia mwanao au mzazi au ndugu, hamna kitu kama hicho. Kila mtu, mimi ninusurike leo. Msaada wako kwa nani? Msaada wako wapi utatoka maskini? Matokeo yako kuyaepuka haya matatizo yanayokuja kukuelekea, unapitia wapi? Mlango gani utakaopitia? Ibadallah, inna an-najata wal makhraja fi amri la ghair. Watukufu wa Islam, uokovu wetu si ya siku hiyo, na mlango wa kupitia tutoke katika haya matatizo ni mmoja tu, hamna miwili, hakuna mwingine wa pili au watatu. Mlango ni mmoja tu. La yasluhu qalbun illa bihi wala tastaqimu nafsun wala tas'udu illa bihi. Mlango ni mmoja tu, njia ni moja tu, ambapo ndugu zangu Waislamu, roho ya binadamu haiwezi kuonekana safi, roho nzuri, kabla haijapita katika huyo mlango au ikaudhibiti, ikapata ufunguo wa kufungua huyo mlango. Hawezi kuwa na amani binadamu, hatopata utulivu binadamu mpaka awe amedhibiti funguo ya huyu mlango. Ni mlango mmoja ndugu zangu Waislamu, hakuna wa pili. Ukikuponyoka huyo ole wako, na ukipata bahati ukaudhibiti bahati yako, na tuseme hongera kwako maskini, utakuwa umefaulu kufaulu ambapo hakuna mfano. Awsa bihi al-anbiya wal mursalun wa kadhalika al-mu'minun Ndugu zangu Waislamu, mlango huyo manabii aliowatuma Allah, usia wao kwa watu wao ulikuwa ni huyo, kuwaelekeza katika huyo mlango wa utafuti. Mitume aliowatuma Allah kuja duniani wote, hakuna kubwa walilolibeba kuwaletea watu wao kama zawadi isipokuwa kuwaelekeza katika huyo mlango huyo. Kila mtume, kila nabii alikuwa akija kwa watu anambia, jamani, ole wenu, piteni pale, shikeni zile funguo zile, mkizikosa ole wenu, na mkizipata bahati yenu. Huyo ulikuwa ni usia wa kila nabii na kila mtume, hata waaminifu leo wema. Baada ya mitume kuondoka, Muislamu mzuri akakaa na ndugu yake kumsihi na kumshauri na kumwelekeza. Usia ni huyo tu, tafuta funguo ya ule mlango ule, ni mmoja tu, hakuna wapili wake. Ibadallah, innahu taqwa Allahi jalla wa ala wa kafa. Qala subhanahu wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum su'un wala hum yahzanun. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mlango mwingine isipokuwa mlango ambao unaitwa taqwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni peke yake ndio njia na ndio matokeo, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimhofu Allah, basi nusra kwako ipo siku hiyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakupenda kuificha siri hiyo, akaiweka wazi ili watu waielewe, wajue vipi watakavyoishi katika ulimwengu wa Allah. Akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wayunajji Allahu alladhina taqaw bimafazatihim, atawaokoa Allah ule mlango wa wokovu ule katika ile misukosuko na zile shida. Kila mmoja tafuta uokovu, nipite wapi nipate nusra mie? Yunajillahu alladhina taqaw, siku hiyo atawaokoa Allah katika matatizo, awanusuru, awasaidie, awaokoe wale waliobeba sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yunajillahu alladhina taqaw bimafazatihim, atawaokoa Allah wale waliomuogopa wacha Mungu wakafaulu na wao siku hiyo. La yamassuhum su'un wala hum yahzanun, siku hiyo hawatopatwa na baya la aina yoyote, wala hawatohuzunika, hawatokuwa na hofu wao kwa msaada watakaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, zingatia, ni siku ambayo haina mfano, ni siku ambayo ina vitisho visivyokuwa vya kawaida. Roho ya binadamu haiwezi kuvumilia, hata mtoto mdogo maskini ambaye hakuijua dunia ilivyo, lakini kwa misukosuko hiyo nywele zinabadilika kichwani, zinakuwa nyeupe, anazeeka bado siku ndogo, hajaishi muda mrefu, amekuwa mzee huyu. Ay taqwallahi ibadallah tunji baina yaday llah, ahiya kalimatun tantaqi wa tadbuju fi maqalin am hiya shi'arun yurfa'u bila rasidin min waqi'? Kalla wallah, kalla, ma kullu muntasibin lilqawli qawalu, walau anna asbab al'afafi bila tuqa nafa'at laqad nafa'at idhan iblis fahuwa alqa'il inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, najiuliza, nikuuliza na wewe unanisikiliza, ikiwa kama ahadi ya Mungu ndiyo hiyo, nitawaokoa. Na neno kuokoa, ndugu zangu Waislamu, haupatikani uokovu ila pale panapokuwa matatizo. Nyumba imewaka moto, imeshika moto, inaungua, ndani mna mtoto au mna vitu vinakaribia kuteketea kwa moto hivi, anakuja mwokoaji kuviondoa vile ndani ya nyumba. Bila shaka anaviokoa sasa, visije vikaumia, visije vikaungua. Hii ndio maana ya uokovu. Uokovu hauji ila kuna tatizo ambalo linatishia maisha. Kuepukana na tatizo lile ndio kunakoitwa uokovu huyo. Sasa kiyama, ndugu zangu Waislamu, hali ni nzito, inatisha, na kila mmoja anatamani uzito huyu muondokee apate faraja, lakini faraja itoke wapi maskini? Bahari ndio hiyo inawaka moto, jua ndio limeshuka, jasho zinawateremka watu, kila mmoja anatamani baridi, hewa, maji ya kunywa. Utakunywa wapi bahari inawaka moto? Ndio anasema nitaokoa, na kuwatoa katika ile matatizo wale walioniokopa, walionijua wakaniokopa na wao. Ndugu zangu Waislamu, tunaulizana Ni uoga wa namna gani ambao unatakiwa Muislamu awe nao ili huyo uokovu, huyo msaada aliyotayarisha Allah kwa siku hiyo aje aupate na yeye anyanyuliwe na Allah, kuondolewa katika hayo matatizo, aepushwe na Allah na hizo hofu zilizoandaliwa. Ni uoga wa aina gani ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumhofu kwao? Ndugu zangu Waislamu, ni ule uoga ambao tunauimba kila siku kwa midomo, masha Allah, namuogopa Mungu bwana. Ni huyo? Mimi nasema hapana, ndugu zangu Waislamu, sio huyo hapa. Bado hatujafika anakotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ingeliwezekana, ndugu zangu Waislamu, kwani si kila anayedaiwa kuwa kasema basi kasema, kwa maana kuwa wako wengine wanasema lakini wanasema hayafai. Sio kila msemaji amesema, wengine wanasema maneno mabaya tu, maneno machafu tu, wengine wakaita maneno kunya hayo, kwa maana kwa ni maneno ambayo hayana faida na watu, lakini wamesema. Si kila anayesema atahesabiwa kuwa kasema, na si kila atakayedai kuwa anamuogopa Mungu basi anamuogopa kweli. Hamna. Kuna vitu vinatakiwa vishindikiza hayo maneno, ndugu zangu Waislamu. Na kama maneno peke yake yangefaa kuonyesha kweli hivi ndivyo alivyo mtu, basi yangeanza kumwokoa Ibilisi la'natullahi alayhi, kama alivyoripoti Allah, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ni mfano wa shetani Ibilisi alipomwambia mwanadamu kufuru, achana na Mungu. Wako wanadamu waliosikia wito wake wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walipokufuru tu kumtii Ibilisi, pale pale alijiondoa karibu yao, akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Kisha apata tukitaka Ibilisi amekushurutisha, kakupendezeshea kumkufuru Allah, ukafanya, ukianguka tu katika kufuru anakuacha, anasema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi Ibilisi ninamuogopa Allah mlezi wa vile mlezi wa walimwengu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kauli ya Ibilisi. Anadai pia kama yeye pia muogopa Allah, lakini niambie leo uoga ambao Ibilisi anamhofu Allah una msaada gani na yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona Qur'ani nzima imetuonyesha kuwa matayarisho ya moto wa kwanza kuingia ni Ibilisi na kundi lake. Kama moto umewekwa kwa ajili ya Ibilisi, naambie hii kauli yake, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe, inamsaidia nini Ibilisi? Kumbe ni maneno ambayo hayana msaada. Laisa kullu man yuntasabu lilqawli qawalu, si kila atakayeonekana kasema kuwa kasema kweli. Hapana, mengine anasema lakini hayafai, yanasema hayana faida. Tusiwe huko ndugu zangu Waislamu tukaitwa kama sisi nao tunajinasibu kuwa Mungu tunamhofu, Mungu tunamuogopa, lakini kwa maneno ya hewani tu, matendo yetu nayo maskini. Ibadallah, ayu taqwa tunji baina yaday llah, ni uoga gani, ni uchamungu gani utakaomwokoa mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fama haqiqatu tilka alkalimati ya ibadallah, uko wapi, ni upi ukweli wa hili neno kumwogopa Mungu kikamilifu? Ni kwa aina gani masuala ya jiuliza yatokea? Innaha istish'aru riqabati llahi jalla wa ala fa innahu yaraka wa in lam kaannaka tarahu in lam tarahu fa'lam annahu yaraka. Kumhofu Allah ni kujivika fikra, mawazo kila muda, ukajiona kama wewe tayari jicho la Allah linakuchunga popote ulipo. Hisia zako ziwe hivyo, fikra yako ivae hilo popote ulipo, barabarani au nyumbani, katika kundi la watu au peke yako, kwa giza au kwa nuru, kazini au umepumzika, popote ulipo, elewa na akili yako isilikose hilo kila nafasi. Elewa jicho la Allah linanichunga, Linanifuatilia kwa karibu, kwa lolote nitakalolifanya. Nikifanya jema tayari kishaliona na anafurahia Allah subhanahu wa ta'ala, na nikifanya baya tayari kishaona, amekasirika Allah subhanahu wa ta'ala. Vaa fikra hii, huko ndio kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa kwa ukaribu kama jicho la Mungu liko na wewe popote ulipo, na kabla ya kufanya lolote zuri au baya, elewa Mungu tayari hapa ananifuatilia kwa karibu. Kama ni lizuri, usisiti kufanya, fanya haraka umfurahishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama baya, sita, na ikiwezekana acha kabisa. Jua Allah ananifuatilia, ananiona, nikigusa tu anakasirika Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya riqabatullah wa hadhihi hiya taqwa. Ndugu zangu Waislamu, huku ndiko kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ndiko kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo anayetaka nusra, uokovu wa siku hiyo, lazima ahakikishe katika maisha yake ya kila siku anamwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuelewa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufuatilia kwa karibu na anakuchunga muda wote, huyo ndio uelewa ambao walikuwa nao maswahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila muda walikuwa wanamuona Allah mbele yao, kila wakati wanamuona Allah hapa mbele ya sura zao hapa, hawampotezi. Na wakaelewa kama hata kama hatumuoni kiudhahiri, lakini yeye huku aliko anatuona. Ni kweli binadamu Mungu hatumuoni, lakini kama haumuoni, elewa yeye sasa anakuona popote ulipo, hata kwenye kiza cha usiku. Huyu ndio uelewa ambao walikuwa nao maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hili liliwasaidia sana katika maisha, liliwasaidia sana katika kuishi na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mmoja tu, sizidishi wa pili, ndugu zangu Waislamu, muda wetu ni mfupi, hautoturuhusu. Nikupeni mfano mmoja tu. Fil hadith ruya fi al-Bukhari anna Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardah qala kuntu saqi al-qawm fi baiti Abi Talha wa inni laqaimun asqi fulanan wa fulana. Anasema Anas ibn Malik, tuko katika mji wa Madina, tumekaa nyumbani kwa Abi Talha. Nataka nikuonyesheni ufahamu wa maswahaba walivyoelewa wao kumwogopa Mungu manake nini. Hakukuwa kwa maneno, bali ilikuwa ni maneno na vitendo pia. Hivi ndivyo tunatakiwa sisi nao tuwe. Kwa hawa ni walimu zetu na viigizo vyetu, na kila siku tunapotoa mifano kwa hawa watu ni kutaka sisi nao tuzingatie mazuri yao, tufuate. Na kama lengo lisingekuwa hilo, basi vitabu vingefuta na visingeandika habari za hao. Lakini kwa kuwa zilikuwa na faida kwetu sie na zitaendelea kuwa na faida kwa watakaokuja nyuma yetu mpaka siku ya Kiyama, vitabu kila siku vinadhibiti, na vikizeeka vinaandikwa vipya, na vikizeeka vinaandikwa vingine vipya, ili visipotezi maisha ya hawa watu hawa. Anasema Anas ibn Malik, tuko nyumbani kwa Abi Talha, mimi Anas ndiye niliyekuwa mhudumu wa watu na wahudumia watu nyumbani kwa Abi Talha ndani ya mji wa Madina. Anawahudumia nini maskini? Pale kuna mtungi wa pombe pale, na kila mtu ana kikombe chake mkononi, na Anas ibn Malik ndio anachota kwa mtungi, anakwenda kumiminia mmoja mmoja kwa kikombe. Ndio kijiwe cha maswahaba hicho, ndio kilabu chao, ndio baa yao hiyo, wanakwenda pumzikia hapo. Na hilo analielewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huyo, ndugu zangu Waislamu, pombe halali kwa watu wanaruhusiwa kunywa, lakini iko aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishawatahadharisha Waislamu zama hizo, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun.
Enyi watu, msije mkaswali nyie msikitini wakati mmelewa mpaka muelewe mnachosema. Kwa maana kuwa wameruhusiwa watu kunywa ulevi wao, lakini wachunge, waangalie muda wa swala usije ukaingia bado wamelewa, wakawa wanajipanga watu. Itaswaliwa swala adhuhuri saa 6:30, mtu anapiga chupa lake tangu 12 asubuhi mpaka saa 1 mpaka saa 2, amelewa uzuri kabisa, katosheka na kashiba, anakwenda pumzika. Sasa ni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka 6 inaingia, ule ulevi umepungua, anaingia msikitini, anatawadha na anaswali bila matatizo. Anasema Anas ibn Malik, niko nyumbani kwa Abi Talha, mimi ndiye mhudumu ninayewahudumia jamaa zangu walevi wenzangu. Imefikia wakati niko ninamhudumia fulani na fulani, anawajua mwenyewe Anas ibn Malik. Idh jaa rajulun faqala laqad hurrimat al-khamru wa qad amara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam munadin yunadi ala innal khamra qad hurrimat faqalu ahriq hadhihi al-qala au al-qilala ya Anas fama sa'alu anha wala raja'uha ba'da khabari ar-rajuli. Ndugu zangu Waislamu, anasema Anas, nilipokuwa katika shughuli hiyo, ghafla akaingia mtu mlangoni, akalitoa tangazo akasema, nyie watu nyie mko mnakunywa nyie, tayari muda huu zimeshuka aya zimeharamisha pombe, leo haramu. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao mliamini, hakika pombe, kamare, kuabudu mizimu na kunyenyekea, vyote tangu leo vimepigwa mkasi na Allah, ni haramu. Ijtanibuhu, acheni kabisa, la'allakum tuflihun, ili mfaulu mbele ya Allah, mpate ule uokovu wa Allah mkiutaka. Tangu leo acheni. Imeteremka aya jamani. Anasema Anas ibn Malik, alipoingia huyu mtu na nyuma yake akaja mwingine katumwa rasmi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuleta ujumbe kilabuni au kwenye baa. Kile kikao cha baa anakielewa Mtume na anakijua, lakini masha Allah alilindwa na Allah, hakuwahi kuonja ule uchafu wa pombe, hata kama zamani ulikuwa haujaharamishwa, hakuonja Mtume. Wenye kwenda kunywa walikwenda, lakini alikuwa ni mtulivu maskini. Kawaambie watu kwenye baa, zimeteremka aya masuala ya kunywa, wapumzike wakasali, ulevi umekwisha, hamna tena toka dakika hii kaharamisha Allah. Anasema ni haramu, vimekatazwa, fajtanibuhu, vitengeni kabisa, la'allakum tuflihuna, kama au mfikie kupata uokovu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anasema Anas ibn Malik, ujumbe huu ulipokuja, ma kharaja kharijun wama dakhala dakhilun, hakuingia mtu ndani ya nyumba ile wala hakutoka mtu nje ya nyumba ile, kwa maana kuwa waliokuwa nje wanasubiri kuingia na wao wapate kitu pale pale, kiu kilikwisha, hakuingia mtu kutafuta kikombe, na waliokuwa ndani hawakutoka nje, isipokuwa walitoka na mitungi yao wamenyanyua, wakamwaga zile pombe na wakamwambia Anas, ulileta ujumbe au ulitufikishia, ulipokea ujumbe pamoja na sisi, chukua tayari hivi mitungi mitungi, mwaga kabisa, tumridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wametoka maswahaba ndani ya nyumba ile, wanakimbia, hawajaona uhakika, ni habari imekuja. Na Mungu anasema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu na habari zifuatilieni, mzipatie ubainifu. Hizi ni habari zimekuja, lakini kwa uchamungu wao na uoga wao kwa Allah, hata kama hawajawa na uhakika wa habari, waliokuwa nje hawakuingia ndani kunywa, na waliokuwa ndani hawakutoka nje ila na mitungi wakamwaga kwanza. Hatua ya kwanza ni hii, tukapata uhakika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamekwenda msikitini, wanamkuta Mtume anaweka darasa msikitini, Yuko anawasomea maswahaba aya zilizoteremka siku ile, na wao wakafika wakaikaa, wanakaa wanakuta ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayemalizia aya mwisho maskini, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah fahal antum muntahun qalu intahaina ya rabbana intahaina. Ndugu zangu Waislamu, wanamkuta Mtume anasoma aya anamalizia. Mungu anasema nimekukatazeni, nimeharamisha pombe kwenu. Malengo yake nini? Huyo shetani huyo anataka nyie kupitia pombe, anyasuddakum an dhikrillah, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum aladawa, anataka akuleteeni uadui kati yenu, walbaghdha, ana chuki, mchukiane kwa ajili ya pombe. Na ni kweli ndugu zangu, ukishalewa utamtukana yule ambaye haukutegemea kumtukana. Ukishalewa utakosana na yule ambaye haukukusudia kukosana naye, maskini. Shetani anataka alete uadui kwenu na magomvi, wayasuddakum an dhikrillah, na kupotezeeni muda wa kumwabudu Allah. Ukishalewa hata muda wa swala hautaukumbuka tena. Fahal antum muntahun, Mungu anauliza mtaacha? Suala likaja katika aya, mtaacha. Ndugu zangu Waislamu, hawa walizaliwa na kunywa pombe, wakakuwa na kunywa pombe, pombe wakaizoea, walirithi kwa mababa na mababu. Mungu anauliza leo mtaacha? Nimesema qalu intahaina ya rabbana intahaina. Pale pale ndugu zangu Waislamu, kundi lililoingia la maswahaba limetoka baa kunywa pombe, wakajibu mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumeacha Mola wetu, tumeacha, haturudi tena. Hawa ndio maswahaba, na huyu ndio uelewa wao katika suala zima la kumhofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa yangu, namuomba kusameheni na nyie pia muombeni, yeye ni msikivu na ni msamehevu.